Tukiangazia kilimo, hapo miezi kadhaa iliyopita wakulima katika ya Nyeri walikadiria hasara kubwa baada ya kiwanda cha samaki cha Wamagana kwa kutouzwa kwa wakati ufaao. Hata hivyo, serikali ya kaunti hiyo inaonekana kuendelea kuwekeza kwenye mradi huo japo haijabainika kabisa jinsi watakavyoepuka hasara. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja amekuwa katika hafla ya kuimarisha sekta hiyo na anaangazia jinsi ukulima wa samaki umekuwa katika kaunti hiyo.
Kabla ya kuingia kwa katiba mpya, sekta ya ukulima ilikuwa chini ya serikali kuu, na hapa katika eneo la Mlima Kenya na pia kaunti ya Nyeri, sekta ya ukulima wa samaki ilikuwa ikifanya vyema kabisa, lakini pindi tu baada ya ugatuzi, sekta hii ilionekana kudidimia kwenda chini kidogo, huku wakulima wakilalamika na kusema kwamba hawajakuwa wakipata faida kutokana na ukulima wao. Hii ilitokana na kutokuwa na miundombinu ama mpangilio wa kutosha ambao ulihakikisha kwamba samaki ambao walikuwa wameweza kukuzwa hawana soko ya kutosha. Kwa hiyo kinachoendelea nyuma yangu kwa sasa ni kwamba wakulima wa samaki na haswa pia katika kaunti hii ya Nyeri na serikali ya kaunti wameweza kufanya mpango tu ya kuweza kuifufua kiwanda cha samaki cha Wamagana kuhakikisha kwamba baadaye kutakuwa ama wakulima ambao wanaendelea na shughuli hii watakuwa na mahala pa kupeleka samaki wao. Lakini pia linaleta swali ambalo wengi wanajiuliza, je, matatizo ambayo wakulima walikuwa wakipitia kabla ya kiwanda hiki, matatizo kama vile samaki wadogo kuliwa na ndege na pia samaki wengine kufa kutokana na kutokuwa na soko, yameweza kutatuliwa? Ninaye mmoja wa wakulima wa samaki hapa katika kaunti ya Nyeri, ametoka katika eneo bunge la Kieni. Naomba unieleze jina lako alafu niambie tangu ulipoanza kazi ya kukuza samaki, kazi yenyewe imekuwa vipi? Pengine umekuwa ukipata soko na matatizo ambayo umekuwa ukipata ni kama yepi?
Oh, asante. Jina langu naitwa Titus Mwaniki Muriithi na mimi ni mfugaji wa samaki katika Kieni East na Lumoro upande ule. Sasa ya kwanza sisi hatuna soko tumepata ya samaki, isipokuwa sasa gavana, tumefurahi sana kusikia gavana sasa atafungua kiwanda hiki cha Wamagana ili tupate mahali ya kupeleka samaki. Maana samaki zetu wakati kama huu wa jua tunaona zitapotea nyingi sana. Hata kuna damu moja ilikuwa inatengenezwa sana, inategezwa, tumepoteza samaki nyingi zaidi ya milioni 2-3. Na sasa bado hiyo demu bado malisika inatengenezwa tu, lakini samaki hiyo bado potea na tumeikula, lakini tumeikula njia mbaya, ingine inaoza, ingine tunakatakata na panga ndio watoto watoe, na hivyo sasa zingine zinabakia. Ningeuliza gavana wetu atume watu wa kuifua hiyo samaki huko ili tuitoe mbele ya mvua inyeshe, maana itakufa bure, maana inaacha kukaukiwa sasa na jua. Kwa hivyo tumefurahi, maana gavana huu si wa mchezo. Mimi naona gavana Kahiga kazi yake anasema kufanya na akatenda.
Pengine wewe unaona kama umekadiria hasara inayotoshana aje ama hasara kiwango gani kwa kutokuwa na mahali kwa kupeleka samaki wako hapo awali?
Hasara ile tumepata katika kieneo ya samaki ni hasara kubwa sana, tangu tumekosa mali ya kuuza, maana tunauzaga hata tunauza samaki ya shilingi 10, ya shilingi 200 tunauza shilingi 10, shilingi 20. Sasa hiyo ni hasara tu tupu, maana yake hakuna muda wa kununua. Zingine tunauza inakosa watu wa kuichukua, maana hata kulizabu wengine wajui kule hiyo samaki inaaja kuoza. Kwa hivyo tuna hasara nyingi sana tumepata kwa ajili ya samaki.
Asante, asante. Naam, ni mkulima wa samaki ambaye anatoka katika eneo bunge la Kieni hapa katika kaunti ya Nyeri, akizungumzia swala la ukulima wa samaki na baadhi ya changamoto ambayo wamekuwa wamepata. Hapo awali tulizungumza na gavana wa kaunti ya Nyeri ambaye ndiye anazungumza kwa sasa, Mutahi Kahiga, na alikuwa na haya ya kusema.
Thank you very much. I think you don't need to see Wamagana. Remember, we have walked a journey with you for the last 2 years where we have been reviving fish farming in Nyeri. And we first focused on ensuring that there was fish. And how did we do this? The whole of last year, we put money into reviving ponds, the ponds that had been done before. And we were able to do about 223. And part of what we were doing was also provide liners. In other words, we are saying we were focusing on really just the production, because after that we were able to give fingerlings all over the county. This year alone, we have spent about 11 million towards reviving the same. I'm just out of Howe Dam, where I've just launched the cage farming, where I have put in that farm, in that dam about 10 cages that will hold in excess of 10,000 fish.
So what are we saying? We're saying that there was generally some kind of pull and push between the government and the cooperatives, and that is what stalled this project. This project was fully completed and was only now awaiting to be launched and begun. And that is why I'm here now, because it was going to be full. I mean, it was going to be foolish and unwise for us to come and revive this project without fish. So today I can speak with confidence that I have enough fish in the county to run this program, to run this factory. And for the first 2 years, the only thing we are going to do is we are going to manage this together with the cooperative so that we as government can stand in and support them until they are able to run on their own feet. So I have no problem, especially on the production, on the provision of fish. We have set out the network. In every sub-county, we have bought deep freezers. The farmer has only to deliver to that particular collection center. This van will go round and collect all the fish and bring it here. It will be packed, it will be sold. But one key thing is, because we have had the sad story of coffee, these farmers will be paid on delivery. We have provided as a start-off, as a seed amount, 2.5 million that we expect will be used to pay the farmer on delivery, so that we can encourage the farmer. He is able to go back and either buy fingerlings and also provide the food for the fish.
Kauli yake gavana wa kaunti ya Nyeri, Gavana Mutahi Kahiga, anasema kwamba jinsi serikali ya kaunti ilivyoweka mikakati ya kuhakikisha kwamba ukulima wa samaki unaendelea vyema kabisa, lakini pia ikumbukwe kwamba ni swala ama ni sekta ambayo imekumbwa na changamoto hapo awali. Kwa hiyo macho yote yatakuwa yanaelekezewa serikali ya kaunti kuona ni suluhisho zipi ama suluhisho ambazo gavana Kahiga anazitaja kwamba zimeweza kutekelezwa na kuhakikisha kwamba mkulima wa kawaida anafaidika. Kwa hiyo kutoka hapa kaunti ya Nyeri.